Ngoja Mheshimiwa Ndugai nikombe dakika moja. Njoo Makonda na kushika mkono, tunakutangazia msamaha hapa hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Eh? Yuko kule nyumbani nimeambiwa. Njoo. Njoo. Kama ni hivyo nikushike mkono. Basi mwanangu, tusamehe kama tumekukosea. Naomba tu basi. Nakuomba tu. Mimi nimemwambia hivi, ananiuliza kwa ajili ya kitu gani? Basi utapata nafasi nyingine ya kuzungumza. Hapa ni madhabahuni, tumesema kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili. Haya. Mheshimiwa Mbowe, hebu njoo bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo, Baba Askofu na kaka yangu Freeman Mbowe na ndugu zangu wote tulioko hapa, akiwemo na kiongozi wetu wa serikali. Kwanza nashukuru sana kwa maelekezo na maonyo ya Baba Askofu. Lakini pili nashukuru sana kwa katibu wangu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kusimama na kuomba radhi kwa niaba yangu. Huu ni upendo wa hali ya juu sana. Lakini na tatu, namshukuru sana kaka yangu Freeman Mbowe ambaye mimi na yeye tunafahamiana kwa muda mrefu sana, na mbele ya rafiki yetu kipenzi baba yetu Reginald Mengi kuyatamka yale ambayo yalimkwaza, naye nampa shukrani sana, angeweza kukaa kimya. Lakini na mwisho kwangu, ninahisi tafasiri inaweza kuwa ni tatizo, na mimi niombe radhi kwa tafasiri hiyo, kwa sababu nimemsifia Mchaga katikati ya Wachaga, sio Mchaga tofauti na kabila jingine. Napokea na nitaendelea kumwenzi Mzee Mengi kwa mema yote aliyoyafanya, hasa kwenye mkoa wetu kuwahudumia walemavu, kwa sababu amebaki kuwa alama ambayo haitafutika daima. Asanteni sana.
Asanteni, Bwana Yesu asifiwe.